Cup 2023 na nimefurahi sana kuona timu yangu moja imefika fainali, na inshallah kesho kutwa nafikiri majibu yatapatikana na itachezwa dakika 90.
Dakika 90.
Yes.
Nyambaya sasa, Nyambaya ni mshindani wa aina gani kuelekea siku ya tarehe 19 ambako mtakuwa mnakabiliana naye Nyambaya?
Kuhusu hilo kusema kweli benchi la ufundi ndio litazungumza, kwa sababu kabla ya mashindano kwanza nilikabidhi timu nikawa nasimamia, ni mkuu wa kamati mimi wa haya mashindano. Nafikiri kocha atalizungumzia hilo, na vile vile nyinyi mmefuatilia tokea mwanzo wa mashindano, mmeona Silent the way ilivyokuwa tough, na vile vile hata Nyambaya ni wazuri. Kwa hiyo dakika 90 ndio zitaamua, na mpira una matokeo, na siku hiyo draw hakuna kwa sababu ni fainali, kuna kushinda na kufungwa.
Nataka utuambie sasa wewe kama sehemu ya waratibu lakini pia sehemu ya kamati ya mashindano, mpaka sasa mashindano ya Silent Ocean Ramadhan Cup 2023 yamefanikiwa kwa kiwango gani?
Yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na miaka yote Ramadhan Cup the way ilivyokuwa inafanyika. Vile vile kwa sababu mashindano yaliyopita hayakuwa na VIP, hayakuwa na washabiki wengi, hayakuwa na man of the match, na vile vile zawadi ambazo tutatoa sisi itakuwa ni best, na vile vile itakuwa hakuna timu ambazo zimeandaa mashindano ya Ramadhan Cup watakuwa wametoa kama sisi. Na kesho tutazungumzia zawadi atakazopata mshindi wa finali za Silent Ocean Ramadhan Cup.
Kesho na maana mtakuwa na press ama kesho mtazungumzia wapi?
Nafikiri kesho tutakuwa na press na tutawafahamisha. Yes.
Mashindano haya yana kitu kimoja kwangu mimi kama mwandishi nimekinoti. Hakuna ubao wa magoli. Mnaenda fainali sasa. Hakuna utaratibu ambao unaweza ukatengenezwa kwamba hata mtu anachelewa dakika kidogo akija aone sehemu awe anaona matokeo kama labda 1-0, 2-0, hata kama mazingira haruhusu ya ile eneo.
Yaani ipo, lakini nafikiri labda ilikuwa ni ndogo. Kesho tutaleta bango kubwa ambalo linaonyesha matokeo. Yes.
Bwana, kuna lolote ndugu zangu?
Haya mashindano mpaka leo hii nimepigiwa simu nyingi, vijana wameonekana na wamechukuliwa na teams, wengine teams za ligi kuu zinawahitaji, wengine wameenda daraja la kwanza, wengine wanahitajika hata nje ya nchi, kwa sababu haya mashindano mpaka Ulaya wanaangalia, na vile vile scout wengi wamekuja. Kwa vijana wamepata fursa nyingi kwa kupitia Silent Ocean Ramadhani Cup.
Sasa tutarajie siku hiyo itakuwa ni siku ya namna gani? Mmejipangaje na watu wakae mkao gani kwa siku ya fainali?
Siku ya fainali zitakuwepo tiketi za VVIP na VIP, na tunawakaribisha sana waandishi wa habari. Bila nyie ni watu muhimu sana katika hili Silent Ocean Ramadhan Cup.
Bwana, asante sana kiongozi na hongera tena.
Nashukuru sana, nashukuru sana.